Kwa majina naitwa Aileen Sospeter Crispin, ni mkurugenzi wa Rosey Day Care Center inayopatikana PPF Kiseke. Na vile vile nilianzisha kituo hiki mwaka 2019 mwezi wa 10, ambapo niliamua kujianzisha mwenyewe kituo cha kutoa mafunzo ya watoto wadogo wa elimu ya awali. Na kitu kingine kilichonifanya nikaanzisha kituo maeneo yale ni kutokana na ukosefu wa shule, kwa maana kwamba shule zinazopatikana ni mbali na watoto wanapoishi. Kwa hiyo nilipata msukumo huo wa kuanzisha shule kulingana na hiyo sababu. Mafanikio kwa sasa nimeweza kufanikisha kutoa awamu tatu za mafunzo kwa watoto wadogo wa awali, ikiwa na maana kwamba waliotoka awamu ya kwanza sasa wako darasa la pili, wengine darasa la kwanza na hawa nilionao sasa hivi chekechea. Changamoto ni nyingi. Kwanza ni kuna wazazi ambao bado wana ile uelewa hafifu juu ya elimu ya awali kwa watoto, wanachukulia kama sehemu ya kumpeleka mtoto kwenda kucheza na sio kusoma, na wengine wanawapeleka shule kwa lengo la kujiondolea majukumu ya kulea watoto. Ni hivyo. Alafu changamoto nyingine, mazingira ya ufundishaji kwa kweli kidogo yani bado si rafiki kwa watoto. Kwa hiyo pia hiyo ni changamoto ambayo kuna baadhi ya masomo ambayo siwezi kuyatoa vizuri kulingana na mazingira. Umri ya watoto nawachukua ni kuanzia miaka 2.5 mpaka miaka 5. Hiyo inategemea na uelewa wa mtoto. Kwanza, umuhimu wa kwanza inamfanya mtoto aweze kuondoa ile fikra ya unyumbani. Kwa maana kwamba anapochanganyikana na wenzake anaweza kubadilisha fikra na kujiona na ipo katika sehemu ya ujifunzaji. Alafu vile vile inamsaidia katika malezi kwa sababu pale tunamfundisha mtoto kusali, tunamfundisha mtoto kushirikiana na wenzake, tunamfundisha mtoto jinsi ya kujieleza hisia zake, kujieleza matatizo yake. Na vile vile katika malezi, maana kuna baadhi ya watoto wanapokaa nyumbani wanakuwa wanaiga tabia mbaya. Mfano anaweza akawa anaishi labda na msichana wa kazi ambaye muda mwingi anakuwa anamlea, mzazi anakuwa yuko ameenda kazini. Hasa anapokuwa anabaki na msichana wa kazi, kuna kauli mbaya ambazo mtoto anaweza kuwa anawatamkia wenzie pale shuleni. Lakini anapokuwa anashinda muda mwingi shule, inamfanya hata kuondokana na kauli mbaya pamoja na matendo mabaya ambayo kila mzazi anaweza akaelewa.
Ushawahi kukutana na mtoto?
Kitu ambacho naweza kuwashauri wazazi kwamba hata kama sio kwenye kituo changu tu, mtoto anapopelekwa shule inaweza kumfanya mtoto abadilike kitabia, kimatendo pamoja na kimienendo. Na vile vile ni msingi mzuri wa mtoto kuweza kumsaidia yeye kwanza masomo yake, yani kujiandaa na masomo ya msingi. Yale ya awali yanamfanya anajiandaa na masomo ya msingi, kwani pale ataweza kujifunza kusoma, kuandika, kuhesabu na kutambua maumbo mbalimbali na vitu tofauti tofauti. Utofauti wa kituo changu na vituo vingine ni kwamba pale kwenye kituo changu kuna huduma ya mental health issues, yani afya ya akili kwa mtoto, ambao tunapatia ushauri kwa watoto, tunawajenga watoto katika mazingira mazuri na kuweza kuwajenga kujua vitu tofauti tofauti na lugha mbaya mbaya ambazo tunajua kabisa nikimwelezea atajua kwamba hichi sio kitu kizuri kumfanyia mwenzangu. Kwa hiyo pia hata wale watoto ambao unakuta na misongo ya mawazo kutokana na mazingira ya nyumbani, tunaweza kuwaweka katika mazingira mazuri ya ujifunzaji na kuondoa katika misongo ya mawazo. Ya, kutambua vipaji vyao naweza kwa sababu kuna fani mbalimbali, zipo fani za ndani, kuna fani pia za nje. Kwa fani za ndani, kuna wale watoto ambao wengine wanapenda urembo, utamuona tu. Bana kuna vitu unavyoweza kuweka pale. Wapo watakaokimbilia vitu vya urembo, watakao kimbilia michezo, mfano kama ni mpira, wapo watakao kimbilia midori, muona kwa hiyo najua kabisa huyu anapenda kitu fulani, huyu anapenda kitu fulani, huyu anapenda kuimba, huyu anapenda, yani kutokana na activity tofauti tofauti utakazokuwa unawapatia.
Na vile vile hata kuendeleza vipaji, sababu huwaga kwenye kituo changu kuna talent day. Kwa hiyo ile talent pia huwa kuna matukio na huwa tunahifadhi matukio yale. Kwa hiyo pia kwa wazazi unajua kabisa mtoto wangu ana kipaji fulani. Kwa hiyo hata kama ni kwenda mbele itawasaidia wenyewe kuweza kumpeleka kwenye kitu anachokipenda. Kitu kinachonifanya niendelee kusurvive ni kutokana na ndoto yangu nilionayo ya kuja siku moja kuwa na shule kubwa ambayo itakuwa ina deal na watoto wadogo tu, lakini within it kutakuwa kuna mental health issues ambayo naona ni changamoto kubwa sana ambayo inawafanya watoto, maana ule ndo msingi. Mtoto anapokuwa akiwa na afya mbaya ya akili, hata huku juu hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo hicho pia ni kitu ambacho kinanifanya niendelee kusurvive. Kisa kimoja ambacho kishawahi kunitokea ni kwamba kuna shule moja ilishawahi ile si niseme kuzunguka. Analeta mtoto pale shule kwa lengo la kumleta asome, ila sio kwa lengo la kumleta asome. Kwa lengo la kujua unafundishaje na pamoja na kuiba wafanyakazi ili waweze kukuibia pia watoto wenzi, watoto wani wanafunzi. Kwa hiyo pia hiyo yenyewe ilikuwa ni changamoto kwangu ambayo ilinifanya nilijisikia vibaya, kwa sababu pia kwa namna moja ama nyingine ilinirudisha nyuma kutokana na kwamba msaidizi wangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi alichukuliwa kwa mazingira ambayo kidogo yalikuwa ya kutatanisha. Kwa hiyo nilibaki mimi mwenyewe nikajikuta baadhi ya activities nazifanya mimi kama mimi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia ilikuwa inakatisha tamaa, lakini ndio hivyo naendelea kupambana. Watoto ambao hawaelewi ni wengi, lakini kusema kuachana naye hapana. Kwa sababu wapo wale ambao ni slow learners, wapo fast learners, na kila mmoja ana kipaji katika eneo fulani. Anaweza akawa sio mzuri sana labda wa kusoma, lakini akawa ni mzuri wa kuandika. Kwa hiyo unakuwa unajipa moyo. Huku akifanya vizuri, huku iko siku tu atafanya vizuri pia. Kwa hiyo huwezi ukamkatia tamaa. Kitu ambacho ninachoweza kuwashauri mabinti wenzangu ni kwamba hakuna kitu kirahisi. Kwa maana kwamba kila kitu ambacho yaani kina mafanikio lazima kitakuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikakupelekea hata ukakata tamaa, usiendelee kupambana, kwa sababu wapo watu ambao watakaokuja, wengine wanataka wakutoe kwenye maono yako, yaani wakupoteze kabisa. Kwa hiyo ni kama haujui unakoelekea, unaweza ukaishia njiani. Kwa hiyo katika swala zima la ujasiriamali, ningependa kushauri kama binti mwenzangu, fanya kitu ambacho una passion nacho. Usifanye kitu ambacho hauna passion, usifanye kitu cha kuiga, kwa sababu ukifanya kitu ambacho unakipenda na una passion nacho, hata kama ukipata changamoto nyingi sana, lazima utakuwa na ile moyo wa kuendelea kukipambania mpaka kukifanikisha. Kwa karne ya sasa hivi, mimi niko kwenye mahusiano, yes. Na zaidi hapo naweza nikasema kwamba pia kwenye mahusiano, kwenye ndoto zako unazopambania, inategemea na mtu ambaye uko naye. Kama uko na mtu ambaye haoni future yako au yaani hawezi kukupa zile, si nisemeje, dimensions nzuri ambazo zinaweza zikakufanya wewe kufikia ndoto yako, anaweza kaua ndoto yako. Kwa hiyo pia na wenyewe yanachangia kwa namna moja ama nyingine. Wanaweza kunipata kwa njia ya Google Rosey Day Care Center ambayo inapatikana PF Kiseke, lakini vile vile wanaweza wakanitafuta Instagram Rosey Day Care Center _tuition.